Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kushinda game ya kwanza, kwa sababu nafikiri ndio kitu muhimu sana, especially unapoanzia nyumbani. Unajitengenezea mazingira na unatengeneza vile vile mashabiki kukuamini katika michezo mingine ambayo utakuwa unacheza nyumbani, kwa sababu nafikiri ndio kitu ambacho kwa wakati mwingine kinaongeza zaidi nguvu. Lakini pili, nafikiri hakuna mechi ambayo itakuwa rahisi, kama ambavyo tumeona mechi ya leo pia ilikuwa ngumu kwa upande wetu. Kwa hiyo tunautazama mchezo wa pili pia kama mchezo ambao utakuwa mgumu vile vile na ambao unahitaji concentration ya hali ya juu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo tunayataka. Kwa hakuna mechi ambayo itakuwa rahisi kabisa katika kundi letu.
Mchezo wetu wa kwanza ambao tumecheza na Equatorial Guinea, unahisi kitu gani tuongeze kwa upande wetu, labda kitu gani tulimiss ambacho tunatakiwa tukaongeze effort katika mchezo wetu wa pili tuweze kupata matokeo mazuri?
Mimi nafikiri inatakiwa tuanze kucheza kama ambavyo tulimaliza game ya leo, kwamba tusisubiri mpaka ikawa jioni au wapinzani wanapokuwa wamepata goli. Tukianza na spirit ambayo tulimaliza nayo mchezo wa leo, na imani kwamba timu inaweza ikafanya vizuri zaidi.
Kapteni, unafikiri kuna mpira ambao uliingia nao kwenye box, unafikiri ile ilikuwa ni penalty au?
Clear penalty kabisa, yani 100%. Kama itapatikana ile video wakairudia watu itaonekana. Sema kwa sababu refa pia ni binadamu, kwa hiyo anafanya mistake labda kuona lile tukio, lakini kwangu mimi ilikuwa ni clear penalty kabisa, yani sababu jamaa alinitega.
Kapteni, kocha Sebastian Migne wa Equatorial Guinea amelalamika na kusema mlipaswa kucheza fair play, hata kama mtu alikuwa kwa wao alicheza fair play sababu kuna mtu alikuwa kaumia chini, lakini baada ya kupata matibabu nyinyi mkacheza moja kwa moja. Wewe unazungumziaje?
Ni ngumu sana kwa sababu nitakuwa kwenye upande wa timu yangu. Tulikuwa tunahitaji goli la pili, tulikuwa tunahitaji kushinda mchezo. Lakini vile vile ukirudi katika upande wake pia inaweza kusema pia ana sababu ya kusema hivyo, kwa sababu pia alikuwa katika anaegemea katika timu yake. Mimi sikumuona golikipa, kwa sababu anasema kwamba golikipa ndo ambaye alikuwa amelala chini. Mimi sikumuona. Na hata baada ya kufunga lile goli wachezaji wa Equatorial Guinea walijaribu kuleta rabsha na nini. Kwa hiyo nilikuwa nauliza ni kitu gani kimetokea, kwa sababu sikumuona huyo golikipa na focus ilikuwa ni kwenye mpira wa kurusha ambao ulikuwa unarushwa upande ule. Kwa hiyo inawezekana labda hatukumuona, na hiyo ndo maana kwamba tukaendelea kucheza mpira.